Kila ifikapo tarehe 28 mwezi wa 7 kila mwaka dunia huadhimisha siku ya homa ya ini, na leo tuko katika soko kuu mkoani Singida tukienda kuongea na wananchi kuhusiana na uelewa wao kuhusiana na ugonjwa wa homa ya ini, huku ikiwa asilimia 3.5 wanaugua maradhi ya aina B ya ugonjwa wa ini na huku asilimia 1 wa kuugua maradhi ya homa ya ini ya aina C, huku takribani watu milioni 60 barani Afrika wakiugua maradhi hayo ya homa ya ini. Twende tukawasikilize wananchi ni kwa namna gani wanauelewa kuhusiana na ugonjwa wa homa ya ini.
Mimi Rehema Kipande, nafanya kazi hapa Singida lakini nakaa Morogoro.
Ni kwa namna gani unaifahamu homa ya ini au unauelewa gani kuhusiana na homa ya ini?
Sijajua mamangu kwa sababu mi naona tu mtu anasema ini anaumwa, lakini sijawahi kuanza kujua jinsi aliyoanza, lakini nimewahi kuona watu ambapo wanasema ini anaumwa, lakini tumbo ndo nakuwa kubwa.
Kwa hiyo huelewi chochote kuhusiana na ugonjwa wa ini?
Sijui mamangu, sijui mama.
Hujui chochote? Sawa.
Mama, siwezi kusema uongo.
Naitwa Julius John Temba.
Unafahamu nini kuhusiana na ugonjwa wa homa ya ini?
Nafahamu kuhusu ugonjwa wa ini, ila siufahamu kwa undani zaidi.
Nini ambacho unakifahamu?
Kwa mimi ninachokifahamu ni kuona tu watu wakiugua ugonjwa wa ini, ila siufahamu kwa undani zaidi.
Au ambao wanaugua huwa wanakuwaje?
Wale wanaougua huwa uvimba, wanavimba baadhi ya sehemu ya miili yao.
Naitwa Emmanuel.
Unafahamu nini kuhusiana na ugonjwa wa ini? Kama hujawahi kusikia au ushawahi kuona mtu akiumwa, nini ambacho huwa anakipata?
Mimi nishai kusikia lakini sijui chochote kuhusu hicho.
Hujui chochote kuhusiana na ugonjwa wa ini?
Ila kusikia nimeshausikia.
Wala kwamba mtu anaumwa, mtu ambaye huwa anaumwa ugonjwa wa ini huwa anakuwaje? Vile ambavyo umewahi kusikia wewe.
Hapo ndo sielewi mamangu.
Huelewi chochote yani.
Hapo sijui chochote.
Naam, usikose kufuatilia Asili Digital siku ya Jumapili kujua na kufahamu kiundani ugonjwa wa homa ya ini, madhara yake, dalili zake na namna ya kujikinga. Tutakuwa na mtaalamu. Usiache kutufuatilia Instagram, YouTube, Twitter, Facebook, Asili Digital.